Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adhana Allah minha. Wa bisanadi al-muttasil ila al-Imam Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Qala qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ndipo hapo eh? Idh awal fityatu, asema kumbuka waliposhukia hawa vijana hawa wale ashabul kahfi wale waliposhuka ila al-kahfi, kushuka katika lile pango. Faqalu, wakasema, rabbana, ewe bwana wetu, atina min ladunka rahma, tupe sisi kutoka kwako rehma, wahayyi lana, na tutengezee sisi, min amrina, katika jambo letu, rashada, uongofu. Kwa kuipita kwanza aya neno kwa neno Idh awal fityatu, kumbuka waliposhukia wale vijana ila alkafi, kwenye lile pango. Na hii alfitya ni jamu fata, mufrad yake inaitwa alfata, kijana mmoja, anakuwa kijana aliyebaligh, nafahamu, mkamilifu, kamil maana. Na jamu fata wa huwa shabu, naye ni barubaru kijana, alkamil, aliyokamil. Naam. Khaifina ala imanihim, hawa wameingia kushukia katika lile pango kwa sababu hali ya kuwa wenye kuhofia juu ya imani yao, min qaumihim, kutokana na watu wao, alkufari, walikuwa makafiri. Wameona imani yao wamechanganyika na watu makafiri, inaweza kapotea ghafla na wakatochi. Mfahamu eh? Wakaona bora wahame, kwa sababu ukichanganyika na mtu mwovu kuna hatari akakudhuru na uovu wake. Al-Imam Ali bin Abi Talib anasema karamallahu wajhahu wa radi anhu, anasema wala tashhab akhal jahli wa iyyaka wa iyyahu fakam min jahilin arda haliman hina wa akhahu, usisuhubiane na mtu mjinga, rafiki yule mjinga, tahadhari wewe na tahadhari na yeye huyo. Fakam min jahilin arda haliman hina wa akhahu, wangapi katika wajinga wanamwangamiza mtu aliyokuwa mwenye akili yake mpole, wakati akifanya na urafiki wakawa kama ni rafiki yake na ndugu yake. Kwa hivyo ukiona watu waovu usisubiane nao, unaweza kuwafanyia dawa, fanya dawa, haiwezekani watakuletea madhara, waepuke, usichanganyike nao, watakudhuru. Ndio hao hawa khaifina ala imani, walikuwa wenye hali ya kuwa wenye kuhofia juu ya imani yao, min qaumihim, na watu wao alkufar, walikuwa makafiri. Na kisa tumekieleza chote mwanzo mpaka mwisho Hatunaja tena kuingia ndani. Faqalu, basi wakasema, rabbana, ewe bwana wetu, atina, tupe sisi, min ladunka, kutoka kwako, min qibalika, mfano wale wenye Jalalain, min qibalika, kutoka kwako, rahmatan, tupe rehma, wa hayyi lana, maanake aslih lana, tutengezee sisi Min amrina, maana tutengeze sisi, min amrina, katika jambo letu, rashada, uongofu. Ni dua moja nzuri sana, mtu anataka aisome kila wakati. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Kama katika dua za Mtume sallam pia anasema Allahumma ma qadaita lana ma Allahumma iko dua iko moja nyingine pia anasema Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha, ewe Mwenyezi Mungu ufanyie uzuri mwisho wetu katika mambo yote, mambo yetu yote. Wa ajirna min khizyi dunya, na tukinge tuepushe na fedheha ya dunia hii, tusitaka fedheheka na khizi pia maana nyingine ni adhabu. Wa adhabi al-akhirah, pia tuepushe na adhabu ya akhira. Naam. Basi wakasema dua hiyo, faqalu, wakasema rabbana, e Bwana wetu, atina, tupe sisi, min ladunka, min qibalika, kutoka kwako, rahmatan, rahma, wa hayi lana, manake aslih lana, tutengezee sisi, min amrina, katika jambo letu, rashada, hidayatan, uongofu. Naam, au yassir lana, manake tufanyie wepesi sisi, pia inakuja kwa maneno kama yenye hasha ya Sheikh Ahmad Sawa aliposema au yassir, manake unaweza kusema hii Allah hii ya kusema kwamba wahayi lana, manake pia unaweza kusema yassir lana, tufanyie wepesi sisi, kama ilivyo ndani ya hasha ya au yassir lana, manake tufanyie wepesi sisi, min amrina, katika jambo letu, rashada, hidayatan, uongofu. Huku kafasiri ai hidayatan ay tuqayyinana ala al-iman, hidayatan tuqayyina hapana, ile neno nani ana hasha ha tathbitan, sio hidayatan tathbitan ala al-iman, hidayah ambayo italeta thabati katika imani, wa tawfiqan lil amali salihah, na italeta tawfiqi hidayah kama hiyo kufanya amali zilizokuwa njema nzuri.
Tathbita, tathbita.
Sasa baada ya kuomba dua kama hiyo, anasema fadharabna ala adhanihim, watu shakwenda zao, washaingia ndani ya ile pango Tuomba dua hiyo, anasema fadharabna ala adhanihim, basi tukajalia katika masikio yao. Hapa amesema ai anamnahum, tukawalaza, anamnahum, tukawalaza, fil kahfi, katika ile pango, sinina adada, miaka yani maadudatan, miaka mingi yenye kuhesabiwa, kama hesabu itakapotajwa hapo mbele inshallah taala. Fadarabna ala adhanihim, basi tukajalia katika masikio yao, manake anamnahum ay anamnahum, tukawalaza fil kafi, katika pango, sinina adada, miaka mingi, yani miaka yenye kuhesabiwa ilikuwa na idadi. Na anasema ndani hasha fadarabna ala adhanihim ay taqdiruhu, anasema mafuluhu mahdhufun, mafulu wake hii fadarabna, anasema mahdhuf, maana taqdiruhu hijaban mani'an, tukaja fadarabna ala adhanihim hijaban mani'an, kizuizi chenye kuzuia, maana kipazia chenye kuzuia, lahum minas samai, na kusikia, Wao wamelala, lakini mtu akilala anaweza kasikia kishindo chochote kikizuka, lakini akatia hijab wasisikie lolote. Wa hadha almaana alhaqiqi, na hii ndio maana ilikuwa hakiki ya kihakika. Walaysa muradu, wala sio makusudio, bal muradu anamnahum, bal makusudio katika ile anamnahum, fa fil kalami tujuwiza haythu shubbiha ilqa an-nawmi bi darbi al-hijabi wastu'ira ismu al-mushabbah bihi lilmushabbah washtuqa min ad-darbi darabna bima'na anamna isti'aratan tasrihiyatan tabi'iyya. Hizi zote ni katika mambo ya lugha, katika balagha yametumika majazi, na maana ya hakiki ndio hii kwamba tukakadiria tukajalia katika masikio yao kizuizi ambacho kimefanya wao wasisikie chochote katika kule kulala kwao katika lile pango. Ndio hapa akasema ai anamnahum, tukawalaza fil kafi, katika pango, sinina adada, sinina adada na ni miaka, ai madudatan, yenye kuhesabiwa. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, aiqadhnahum, thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, lina'lama, tupate kujua, ayul hizbaini, lipi katika mapote mawili, yani katika makundi mawili, ahsa, limedhibiti, lima labithu, kwa kule kukaa kwao, amada, zama zilizokuwa ndefu, amada, zama ndefu. Thumma ba'athnahum, kisha tukawaamsha, ay aiqadhnahum, kisha tukawaamsha, kisha tumewaamsha, lina'lama, tupate kujua. Kujua vipi? Ilmu mushahadatin, ilma mushahadatin, yani ilmu ya ilmu dhuhur, pale kushuhudia kwamba vipi, tupate kujua idhihiri katika ayul hizbaini, wepi katika yale makundi mawili, alfariqaini, ilmu mushahada. Kwanza ilmu mushahada, anasema jawabu amma yuqalu kaifa qala ta'ala lina'lama ma'a annahu ta'ala alimun bikulli shay'in azalan. Vipi Mwenyezi Mungu amesema hapa, Mwenyezi Mungu mtukufu, kwamba ili tupate kujua, na Mwenyezi Mungu haitangulii kwake kuingikiwa, yeye ni mtambuzi azalan, tangu toka kale yeye ni mtambuzi. Sababu vipi itakuwa apate kujua? Ina maana hapo kabla ilikuwa hajui. Sivyo basi hivyo. Ndio anasema hapa Sheikh Ahmad Sawi, anasema jawabu hii ni jawabu hii aliposema huyu Sheikh Jalaluddin al-Mahalli rahimahullah, aliposema ilma mushahadati, yani ilmu ile ya kushuhudia, ashuhudie sasa hawa wanasema hivi, na yote haya yapo katika elimu yake Mwenyezi Mungu, lakini elimu ya kushuhudia ajue Mwenyezi Mungu kwamba sasa hivi anashuhudia hawa wanasema hivi na hawa wanasema hivi, kwa sababu hawa bado hichi kituko kitatokea kwao katika kulumbana, katika kushindana kwao. Kwa hivyo akasema jawabu amma yuqalu, hii ni jawabu na ya kutokana na yale ambayo husemwa. Kaifa qala ta'ala, vipi amesema Mwenyezi Mtukufu, linalama, tupate kujua, maa annahu ta'ala, pamoja na kuwa yeye Mwenyezi Mtukufu alim bikulli shay, yeye ni mjuzi wa kila kitu, mtambuzi, azalan, tena tangu tokea kale, qadim. Fa ajaba biqawlihi ilma mushahadatin. Huyu Sheikh Jalaluddin Mahalli rahimahullah akajibu kwamba kwa neno lake kusema ilma mushahadatin, kujua kwenye ilmu mushahada ya kushuhudia. Wal maana liyudhhira liyadhhara wa yushahid, ipate kudhihiri na apate kuona kushuhudia. Ndo wayahsulu lahum, na itapatikana kwa wale ma taallaqa bih, yale yaliyofungamana nayo ilmana, ma taallaqa bih ilmuna, yale yaliyofungamana na ilmu yetu, azalan, tangu, min dhabti muddatihim, katika kudhibiti ule muda wao waliokaa ndani ya ile pango. Tayib, alafu akasema basi thumma ba'athnahum, kisha tumewaamsha, lina'lama, tupate kujua, ilma mushahadatin, ilmu ya kushuhudia pale, ayul hizbaini, pote gani katika mapote mawili, alfariqaini, katika mapote mawili, yani makundi mawili, almukhtalifaini, yenye kukhtalifiana, fi muddati lubthim, katika muda kukaa kwao, wamekhtalifiana watu. Ayul hizbaini ahsa, ambalo limedhibiti. Ahsa anasema filun bimaana adhbata, ambalo limedhibiti, sio kwamba ismu tafdhili, Sio ukasema kwamba ahsa lenye kudhibiti zaidi, sio ismu tafdhili hii. Ndio kasema filun, hii ni fi'lu madhi, bimaana adhbata, kwamba pote lipi limedhibiti, lima labithu, kwa kule kukaa kwao, yani lidubthihim, kwa kukaa kwao, mutaaliku bima bado, hii imefungamana na hayo ilikuwa baada yake. Amada, yani zama ndefu, maana muda ambao umekaa muda ndefu, muda zama ndefu. Ghayatan, amada maana yake ghayatan, yani zama ndefu, ndio maana amada, zama ndefu. Na katika haya mapote mawili, makundi mawili, qila almuradu bilfariqaini ashabul kahfi liftiraqihim firqataini, firqatun taqulu yawman wa firqatun taqulu ba'da yawm. Haya mapote mawili ni wale wale wenyewe ashabul kahfi, walikuja kutalifiana, wanasema muda gani sisi tumekaa, kam labithna, wamesema baadhi yao labithna yawma au baadhi yawm, tumekaa siku au baadhi ya siku, ndio muradi hapa. Kila nyingine anasema hum ahlul madina, ni wale watu wa ndani ya mji ule. Wamesema iftaraku firqatain, wamefarikiana mapote mawili, fi qadri muddatihim bitakhmini wadhanni, katika muda kukadiria ule muda ambao waliokaa wale ashabul kahfi katika lile pango. Wamefanya nini? Bitakhmini, kwa kukisia tu, kama mtu anapokisia mazao, hii mitende sasa hivi itakuja kutoa, itakuja kuiva, itakuwa tayari, kama wanaofanya watu katika fiqh kusema takhmini, kukisia, makadirio, bitakhmini wa dhanni na dhanni. Naam, asema qawluhu fi'lun, asema ay madhi, tena fi'lu madhi, walaysa ismu tafdili, walaysa ismu tafdili li'annahu la yati min ghairi thulathi, kwa sababu hii ismu tafdili haiji isipokuwa kwa fi'lu thulathi tu basi. Ismu tafdili haiji kwa fi'lu iliyokuwa zaidi ya thulathi. Haya, na mafuulu yake ni hiyo amada. Hii ahsa aliposema ni filu, mafuulu yake ni hiyo amada, mafuulu mbili, amada ndio mafuulu yake. Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nahnu naqussu, sisi naqussu alayka, tunakusomea juu yako ewe Muhammad, nabaahum, habari yao, bilhaqi, maana kwa ukweli, innahum, hakika wao, fityatun, hao ni vijana, yani mabarobaro, amanu birabbihim, wamemwamini bwana wao, wazidnahum huda, na tumewazidishia wao uongofu. Nahnu naqussu alayka, yani nahnu naqra'u alayka, sisi tunakusomea juu yako, nabaahum, habari yao, bilhaqi, bisidqi, kwa ukweli, innahum, hakika wao, fityatun, ni vijana, amanu birabbihim, wamemwamini bwana wao, wazidnahum huda, na tumewazidishia wao uongofu. Anasema qauluhu innahum fityatun ay shababun, hao ni mabarobaro, kanu, walikuwa, min udhamai ahli tilka almadina, ni katika wakubwa wa mji huo. Hapo walipotoka wakakimbia kuwakimbia watu wao waliokuwa makafiri, Wao walikuwa ni katika watu wakubwa bana, hawakujali zile nafasi zao walizokuwa nazo zile, walimkimbilia Mwenyezi Mungu wakachila mbali ule ukubwa waliokuwa nao. Baada alikuwa mmoja katika wao alikuwa ni waziri, sasa chini ya ule mtawala yule, chini ya ule mfalme yule, alikuwa na waziri wake mkubwa. Wa ahaduhum kana wazira lilmaliki, unasikia, na mmoja wao, wa ahaduhum, na mmoja wao kana wazira lilmaliki, alikuwa ni waziri wa ule mfalme. Hawa jamaa hawa saba hawa, Qawluhu amanu bi rabbihim, yani saddaqu bihi, wamemsadiki Mola wao, wanqadu liahkami, wakafuata hukumu zake. Ndana sawa Naam. Warabatna ala qulubihim, na tukastilia nguvu nyoyo zao.
juu ya kauli ya haki. Idh qamu, pindi waliposimama, faqalu, wakasema, rabbuna, bwana wetu, rabbu samawati wal ardi, ni bwana wa mbingu wa ardhi. Huyo ndio bwana wetu, eh? Yani ndio mola wetu huyo. Lan nad'uwa min dunihi, hatutomwabudu asiyekuwa yeye. Lan nad'uwa min dunihi, hatutomwabudu asiyekuwa yeye. Ilahan, kuabudu Mungu. Laqad qulna, wallahi hakika itakuwa tumesema sisi, idhan shatata, ikiwa tumwabudu Mungu asiokuwa Mwenyezi Mungu Allah, itakuwa tumesema kauli ambayo ya kupituka mpaka, ya kuchupa mpaka, eh? Lakini ni uzushi mkubwa sema tumwabudu asiyekuwa Mungu. Warabatna ala qulubihim, tukatilia, yani qawainaha ala qawli alhaq, tukazitilia nguvu nyoyo zao, ala qawli alhaqi, juu ya kauli iliyokuwa ya haki. Wakasema neno hayo, msikia waliposema, wakasema idh qamu, pindi waliposimama, baina yadayi malikihim, waliposimama mbele ya mfalme wao, katika ujasiri mkubwa mtu kusema kilima cha haki mbele ya mtawala. Ufahamu, eh? Huyu inaonyesha mtu ana imani na akishaamua, la yakhafu lawmata laim, haogopi lawama la mwenye kulaumu. Basi ndio hawa jamaa baina idh qamu, pindi waliposimama, baina yadayi malikihim, baina ya mfalme wao. Wakad amarahum bisujudi lilasnami, huyu mfalme huyu aliwaamrisha watu wote pale wasujudie masanamu. Hawa wakakataa bana, sema hata haiwezekani. Faqalu, ndo akasema maneno haya, rabbuna rabbu samawati wal ardi, bwana wetu ni bwana wa mbingu na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatutomwabudu asiyekuwa yeye, ai ghairihi, asiyekuwa yeye Mwenyezi Mungu, ilahan, Mungu mwingine yoyote. Laqad qulna, wallahi hakika itakuwa tumesema, idhan shatata, ay qawlan dha shatatin, itakuwa tumesema kauli ambayo ay ifratin fil kufri, kauli ambayo yenye kupituka mpaka katika kukufuru. Sema sisi tumemwabudu Mungu mwingine, nataka tuabudu masanamu haya, tuyasujudie. Wamekataa. Wanasema itakuwa tumechupa mpaka, inda'auna ilahan ghaira Allahi, ikiwa sisi tumemwabudu Mungu asiyekuwa Allah, fardan, kwa kukadiria. Fahamu eh? Ile neno fardan maana kwa kukadiria, lao tumekadiria tumwabudu Mungu mwingine, basi sisi itakuwa tumetoa kauli ya kuchupa mpaka. Haya ndio maneno anasema, na hizi ni jumla tatu. Anasema faqalu khitaban lilmaliki thalatha jumalin, hawa jamaa wamesema jumla tatu, sentensi tatu kumkabili yule mfalme yule, kumwambia ayana uso kwa uso bila kuogopa. Jumla ya kwanza, wa akhiruha qawluhu shatata. Jumla ya kwanza anasema faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard, moja hiyo. Ya pili, lan nad'u min dunihi ilahan, ya pili hiyo. Laqad kunna idhan shatata, hiyo ndio jumla ya tatu. Tupo eh? Jumla tatu hizo amesema kumwambia ule mfalme. Na hii lan nad'u maana yake ai lan na'buda, mafahamu eh? Hatutomwabudu sisi Mungu asiyekuwa Allah. Tayib, haulai, hawa mubtada, anasema hii ni mubtada, mwanzo wa maneno. Haulai, hawa, qaumuna, watu wetu, ittakhadhu min dunihi alihatan, wamemfanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwamba ndio miungu. Alihatan jamu ya ilahan, ilahu eh? Wamemfanya ndio miungu. Laula an yatuna alaihim, nao wangetujia sisi na kwa kuabudu kwao, bisultanin, kwa hoja, bayinin, iliyokuwa iko wazi kabisa. Faman adlamu, nani basi aliyedhalimu mno, mimman iftara ala Allahi kadhiba, kuliko yule ambaye Aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Nani aliyedhalimu mno? Maanake hakuna aliyedhalimu kama huyu. Fahamu? Na ziko nyingi na Qur'ani kama ile waman adlamu mimman manaa masajid Allahi an yuzkara fihi, nani aliyodhalimu mno kuliko kuna ambaye anazuia watu kwenye misikiti asitajwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu hao eh? Lete dhikiri msikitini bwana. Wapo. Haya. Kwa hivyo hapa haulai hawa qaumuna, watu wetu, atfu bayana anasema ittakhadhu min dunihi, wamemfanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu alihatan, kwamba ni miungu. Laula an yatuna alayhi, halla yatuna alayhim, lau wangetujia basi alaihim, na maki ala ibadatihim, yoko kuabudu kwao, wakatujia na nini? Bisultani baini nas, hoja zilizokuwa wazi kabisa, yani bihujjatin dhahirati, kwa hoja iliyokuwa iko wazi. Na hizi anasema pia qulu haulai qaumuna, hadhi jumalun thalath, hizi ni jumla tatu. Qaluha, wamezisema hawa ashabul kafi, fima bainahum, kati yao wenyewe kwa wenyewe wameambizana maneno haya eh? Wameambizana wenyewe kwa wenyewe, baada khurujihim min indi maliki, baada kutoka kwa ule mfalme ule. Wanasema hawa watu wa vipi hawa, mbona wanaabudu masanamu? Basi wangetujia na hoja wakatuonyesha. Wanaambizana wenyewe kwa wenyewe mpaka mwisho wa kauli zao. Ili ni jumla hizo ni tatu, wa akhiruha, na mwisho hizo jumla ya tatu, kauluhu kadhiba, inakuja mbele ndio inamalizika, faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Ndio anasema haulai qaumuna ittakhadhu min duni alihatan, jumla moja hiyo. Laula an yatuna alayhim bisultanin bainin, hii ya pili. Faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, hii jumla ya tatu. Tupo eh? Naam. Na haula hii mubtada, habari yake ndio ittakhadhu, hiyo ndio habari yake. Basi haulai hawa mubtada, hii ni mubtada. Qaumuna, watu wetu, atfu bayani ittakhadhu min dunihi, wamefanya asiyekuwa Mwenyezi Mungu alihatan, kwamba ni miungu. Laula ndio anasema halla yatuna alayhim, basi wangetujia alaihim ala ibadatihim, juu ya ibada yao, bisultanin bayinin, kwa hoja iliyokuwa dhahir. Naam. Tayib, alafu akasema faman adlamu, nani aliyedhalimu mno? Ay la ahada adlamu, maanake hakuna yeyote aliyedhalimu mno mimman iftara ala Allahi kadhiba, kushinda au kuliko yule ambaye aliozua kwa Mwenyezi Mungu uongo, kumzulia Mwenyezi Mungu ndio huu, kutoa ibada nyingine, kumwabudu asiyekuwa Mungu. Huo ni uongo mkubwa kabisa, ni uzushi mkubwa. Yani binisbati shariki ilahi taala, kwa kunasibisha mshirika kwake yeye Mwenyezi Mungu mtukufu. Qala ba'dhu alfityati li ba'dhi, wakasema wale baadhi ya wale vijana wale wa Ashabul Kahfi wale, wakasema kuambizana baadhi yao kwa baadhi, wakasema hivi, wa idh i'tazaltumuhum, na mtakapojitenga pindi mkijitenga, wama yaabuduna illa Allah, na vile wanavyoviabudu asiyekuwa Allah, fa'u ila al-kahfi, basi shukeni kwenye hilo pango pindi mtakapojitenga na kuwaacha jamaa na yale ambao wao wanayaabudu katika masanamu basi fa'u ila al-kahfi, shukeni katika pango. Yanshur lakum rabbukum min rahmatihi, atakukunjulieni Mwenyezi Mungu bwana wenu. Yanshur lakum, atakukunjulieni Mwenyezi Mungu nani rabbukum, bwana wenu, min rahmati, katika rehema yake. Wayuhayyi lakum, na atawatengenezea nyinyi, min amrikum, kutokana na jambo lenu, mirfaqa bikasri lmimi, mimu ina kasri, wa fathi lfai, na fe na fataha, mirfa. Wa bila aksi, na pia kinyume chake, Marfiqa, mimi na fataha na fehe ina kasri, ndio kinyume chake Mirfaqa, kwanza mimi na kasri na fe na fataha. Wa bilaksi, na kinyume chake unaweza kusema pia marfiqa, mimi na fataha na fe na kasri. Qiraa hicho Ma tartafiquna bihi min ghada'in wa asha'in. Wa idha itazaltumuhum, na pindi mtakapojitenga mkuepuka hawa, mkajitenga nao mkaepuka. Wa ma yaabuduna, wa idha itazaltumuhum, pindi mtakapojitenga nao maana mkawaepuka. Wa ma yaabuduna, na yale ambao wanaabudu masanamu yale, illa Allah, visokuwa nani, asiokuwa Mwenyezi Mungu. Fa'u ila kaf, shukeni katika mpango. Yanshur lakum rabbukum, atawakunjulia nyinyi Bwana wenu, min rahmatihi, kutokana na rehema yake. Wa yuhayyi lakum, na atawatengenezea Mwenyezi Mungu nyinyi, min amrikum, kutokana na jambo lenu, mirfaqa, manake ma tartafiquna bih, kile ambacho ai tantafiuna bih, kile ambacho mtanufaika nacho kwa kitu kama hicho, atawaletea riziki Mwenyezi Mungu. Min ghadain, kutokana na chakula cha mchana, wa ashain, na chakula cha usiku. Naam, ndio hiyo amesema wal maana wa idha itazaltumuhum, pindi mkiwaepuka, walladhi yaabuduna, na kile ambacho wao wanakiabudu, walladhi yaabudunahu, na kile ambacho wanakiabudu, ghaira Allah, sio Mwenyezi Mungu, au maabudatim, au vile ambavyo wanavyoviabudu, ghaira Allah, sio Mwenyezi Mungu. Ndio maana yake hiyo. Na maneno hayo amesema qala ay qala ba'dhum li ba'd waqta i'tizalihim, waqta kuepuka wale watu washirikina wale, kuepuka, kaona hawa tuwawache bwana, hawa watatupeleka pabaya sisi. Wakasema maneno haya. Basi qawlu yanshur lakum ay yabsutu wa yuwassi' lakum, atakunjua Mwenyezi Mungu na atakunjulia yote kwa maana moja. Min ghada'in wa ashain ay wa ghairi dhalika, na sio hizo tu ghadaa na asha, na futuri pia asubuhi chakula cha asubuhi mafahamu, na riziki nyingine Mwenyezi Mungu atawapa. Tayib, watara shamsa, anasema utaliona jua, idha talaat, pindi likichomoza, tazawaru, linapondoka, an kafihim, kutokana na pango lao. Jua linatoka huko, pango kama liko huku au liko upande huo, likipita hapa jua lazima limurike mle ndani. Basi Mwenyezi Mungu analipondoa lile jua lisiwamurike wale ndani ya pango lao. Watara shamsa, anasema na utaliona nini ili pango utaliona ile jua sijui, idha talat, pindi jua likichomoza, tazawaru bitashdidi wa takhfif, unaweza kusema tazawaru na pia tazawaru, yani maana yake nini? Tamilu, linapondoka, kugeuka. Ankafim, kuacha kumulika katika pango lao. Dhata alyamini, yani nahiyatahu, upande wa kuliani. Takuja kueleza ndani ya hashia. Wa idha gharabat, na lile jua likizama likichwa jioni, takridhuhum, huwaacha wao, dhata shimali, upande wa kushotoni, huwaacha wao upande wa kushotoni. Wa hum fi fajwatin minhu, na wao ndani ule uwazi wa lile pango. Dhalika, na hilo, yani hayo yaliyotajwa hapa katika kuliona ile jua linapopondoka wakati wa kuchomoza na wakati wa kuchwa. Min ayati llahi, ni katika dalili, katika alama za Mwenyezi Mungu, miujiza hiyo. Man yahdillahu, yule anayemuongoa Mwenyezi Mungu, fahuwa almuhtadi, huyo ni mwongofu amekuwa, basi huyo ni mwongofu. Wa man yudlil, na ambaye Mwenyezi Mungu anampoteza, falan tajida lahu waliyan murshida, hutompatia yeye mtu huyo waliyan, mwenye kunusuru, murshidan, tena mwenye kumuongoza. Hutompatia mwenye kumnusuru mtu ambaye kishapotezwa na Mwenyezi Mungu, hutompatia mwenye kumnusuru wala mwenye kumuongoza. Watara shamsa, utaliona jua, idha talat, pindi likichomoza. Hii khitabu hii, naam, naam. Basi hii watara shamsa wanasema Alkhitab linnabii au likulli ahadin, hii kwamba utaliona jua, hii ni khitabu anahutubiwa Mtume sallam au kila mmoja wetu anahutubiwa khitabu hii. Wal maana, manake walau kunta, lau kunta hunaka, lau wewe ulikwenda hapo kwenye hilo pango, indahum, kwa kuta wale ashabul kahfi, watalata ala kafihim, na ukachungulia ukaona, ukaona katika ile pango lao, la raita shamsa, ungeliliona lile jua, idha talat, likichomoza, tazawaru an kafihim, mafahamu linapondoka kuacha kumulika katika lile pango lao, ndio maana yake. Lao wewe umekwenda hapo. Kisha akasema tamilu, yani jua lile tazawaru bitashdidi wa takhfifi tazawaru, yani tamilu an kafihim, linapondoka kuacha kumulika katika lile pango lao, dhata yamini, upande wa kuliani, yani nahiyatahu, upande wa kuliani kwake. Nani ashara bidhalika ila anna dhata al-yamini wa dhata shimali dharf makan, dharf zote ni dharf makan, bimaana jihati al-yamini wa jihati shimali, wal muradu yaminu dakhili lilkafi wa shimaluhu, maana yake kuliani kwa mwenye kuingia ndani ya lile pango. Hata leo najua linapondoka kuliani kwake, jua likichomoza huko linapiga yeye, anataka kuingia ndani ya pango hapo, basi jua lile linapiga kuliani kwake huko, haliwapigi jamaa ndani. Na wakati wa kuzama linapiga kushotoni kwake yule mwenye kuzama ile pango. Sasa ile pango mpaka ramani mtu ajue kwanza ile pango liko wapi, nchi gani. Wale wanafanya ziara wale wanaonesha katika simu kwenda kuzuru, wanasema hii iko Urdun, iko Jordan, mpaka ule msikiti pale video inaonyesha. Kwa hivyo la kuli hali, akifika mtu pale ndio itakuwa laysa al-khabaru kal-iyan au kal mushahada, haikuwa habari kama mtu kuona. Ukifika pale ndio utafahamu yote hadithi, utajua kuliani ni vipi, na watakufahamisha waliko pale, watakueleza hapa hapa Qur'ani ilikuwa inasema hivi hivi, na watu wanakaa na elimu zao, sio kama wanakaa tu wababishaji. Haya, anasema wadhalika, na hilo anna kahfahum, kwamba lile pango lao mustakbila banati nashin, limekabiliana na banati nashin. Banati nashin ni nyota hizi, mfahamu eh? Katika nyota, majina ya nyota, kuna kichungu cha nyota juu inaitwa banati nashin. Lile pango lile limekabiliana na zile nyota banati nashin. Fatamilu, linapondoka anhum, na wao ashamsu, jua lile linapondoka, twaliatan, hali ya kuwa likichomoza, wa gharibatan, na hali ya kuwa lenye kuzama pia linapondoka na wao, lialla tuudhihim, hili lisiwaudhi lile jua, bihariha, kwa joto lake. Jua lina joto, sio? Na hizo nchi zote inaonyesha ni sehemu ya jua kali. Kwa hivyo jua pale miaka alafu 300, so labda jua linapita katika msimu labda baridi, miaka 300 wazdadu tisa na miaka 309. Kwa hivyo kipindi chochote ili jua lisiwaudhi wao, lialla tudhihim, lisiwaudhi wao lile jua, biharriha, kwa joto lake. Wala yunafi hadha, wala haipingani hii ma taqaddama, nalotangulia fil qissa, katika kisa kumetajwa annahu sudda babul kafi, kwamba ulifungwa ule mlango wa kafi. Sasa tumesema katika kisa yule mfalme akasema hapa ufungile mbali hapa, kama atakuwa watakamwa akija wafe humu, hili lile ndio kaburi lao. Nakumbuka tumesema darasa lililopita, Anasema hii haipingani na maneno yale yaliyopita nyuma. Anasema wala yunafi ma taqaddama fi alqissa, wala ipingani haya na yale yaliyotangulia katika kisa, annahu sudda babul kafi, kwamba ulifungwa ule mlango wa kafi pale ukazibwa, wabuni alayhi masjidu, na ukajengwa msikiti pale juu pia. Lianna alkahfa, kwa kuwa ile kafi lipango, lahu mahallun munfatihun min a'lahu jihata banati nashin, kwa sababu na sehemu iko wazi kwa juu yake lile pango, kwa kuelekea katika hilo hizo nyota hizo banati nashin. Tayib, basi wa idha gharabat, likizama lile jua, taqriduhum dhata shimali, yani tatrukuhum, linawacha wale jamaa upande wa kushotoni, watatajawaz anhum, na lile jua linapituka kwa lisiwapige wao, fala tusibuhum albatta, haliwapati wao kabisa, hawapatwi na jua.
Hiyo ndio katika miujiza mikubwa, mpaka mtu afike pale angalia, aulize jua linatoka huko na kwenda zake hivi, halafu alione na pango, atastaajabu, ataona kwa nini jua lisipige mundani, lakini pale ambapo lazima jua lipige. Sasa.